Hey, fellas, Kenyans, cheki tuko kwa crisis jamaa, I swear. Tuko kwa crisis ingine kubwa sana. Just imagine, unapandisha mtoto wako. Not even imagine bro. Unaita mtu wa boda, njoo uchukue mtoto wangu mpeleke shule. Mtoto wako ni wa kindergarten. Mtu wa boda boda anakuja hapo full speed mtu wangu. Park kwako ama kwenye umerent whatever. Lakini unasikia mziki inatoka kwa hiyo bike. Ah, unasikia ni si ni Dyana Cods huyo anaimba Set It. The next day unapandisha mtoto wako kwa matatu, unasikia ni Young Mama, Young Mama anaitwa nani? Young Mama huyu dem simuelewi mimi, hata sijui alitoka. Unasikia Young Mama anaimba kwa matatu, unasema ai. Na kuna kitu moja na watoto ni they mimic whatever they hear. You see, they do whatever they see and they mimic whatever they hear. So mtoto akisikiza Set It ya Dyana Cods, akisikia Dyana Cods anasema mi huficha ngwai kwa ngodha. Ah, oh, mtoto akisikia hivyo anasema, unajua haelewi na hawezi jua what is negative and what is positive. Yeye hajui kuseparate. Unaona? Bado akili yake ni ndogo. Sasa ataenda aende imitate the same lyric ama aende aseme the same thing kwa daro, na hivyo mtoto ndo anaharibika. So my question is, why are we listening to Dyana Cods and these whole female rappers, whatever, this gengetone whole culture? Mbona tunashinda tukifuatilia hii muziki, man? Come on now. It is destroying our children. It is even destroying our futures children. Walai, sema tu ule kweli. Kwa mtoto wako akifuatilia kitu kama kile, ah, kumbe ngwai inafichwa kwa ngodha, anaenda pia naye anajaribu anaficha ngwai kwa ngodha. Akisikia huyu Dyana Cods ama wao mademu wengine wamesema, ah, mimi huwa nainama nafanya hivi, dem pia naye atainama. Kuna video ilienda viral, mtoto mdogo akitingisha mtu wangu, na mamake ako hapo anacheka vibaya. Man, come on, we are losing. We are losing as a race of people. We are losing as Kenyans. Na si ati mimi niko holy sana mtu wangu. Ah. I'm just being honest. Tukue tu real na sisi wenyewe, man. Come on now. Tujiite kama mkutano tuseme okay, where are we going wrong? Hmm? Na leo nakaa dust mtu wangu. Leo nakaa vipi leo? But listen, tunafaa tuitane tujiite kama mkutano tuseme okay, where are we going wrong as Kenyans? Tunafaa tuache kufuatilia hao nini artist wenye hatusaidii mtu. We have so much influential artists that give us a good game. They give us motivation. They give us whatever, what else? Wanatupa tu vitu mzuri mzuri, but we are always stick. That's why I say everybody likes negativity. Everybody is playing, everybody likes negativity. Tuko ready to tune in kwa news za vifo, lakini hatuwezi enda kuona kwa news, hatuwezi angalia news zenye mashule 100 zilijengwa ama wells 100 zilijengwa ama mtu fulani alisaidiwa. Sisi hatu tune in kwa vitu kama hizo, tunapenda hiyo negative. Ah, mtu fulani aliuawa, oh, rapper fulani alikufa, mbunge fulani amefutwa job, ama mbunge fulani ameshikwa na corruption. Oh, vitu yani negative. Hatuwezi siku moja hata tune in kwa kitu yani unaona ina make sense. Hatuwezi, hatuwezi. That's why when you talk positivity on the internet you get few likes, you get few views. But when you come up here dancing like a stupid motherfucker, everybody will tune in. Hapa nikianza kuwatusi kwanza, sasa nikianza kurekodi, siku moja nikirekodi kuhusu natusi Ruto and everybody, uwe mtakuwa mtanisikiza, lakini sasa hivi venye naongea hivi hamnitambui. Maumbwa eh, maumbwa. So why are we listening to these ratchet hoes artists? Mbona tunawasikiza akina Boutross na hao wengine Scar Wakadinali, man, come on now, wanatusaidiaje sisi? Hao jamaa huwa ngoma zao zote ni kuimba kuhusu bangi, bangi tupu. Hutasikizia. Ndio kitambo walikuwa fiti, walikuwa wanakuja na motivation to grind nini, lakini siku hizi mtu wangu ameshift kwa bangi, mihadarati tu. Sasa ngoma ya 420 hiyo ni ngoma aina gani? Na influence you youth bro. Youth wengi sana naweza kuambia wakita before tune in ngoma ya Wakadinali hivi lazima wavute kama roll zingine saba nane ndio wa tune in. Yaani mtu hawezi sikiza ngoma ya Wakadinali akiwa sober. Ndio jua jamaa yako down vibaya sana. Ai. So we should avoid these people for real.
So we should avoid this whole culture, whole music culture. Tunafaa to avoid kabisa. Like to be honest, I swear to avoid yani. Haitusaidii na chochote. In fact inatuumiza. Na si ati inatuumiza sisi bro, inaumiza generation yetu yenye iko chini yako. Yaani mwenye amechukua jina lako anakuwa hoe since kindergarten. Sasa hebu imagine huyo mtu atachange vipi? Anakuwa hoe since kindergarten na anaenda nayo hivyo hivyo. Boy, we are fucked up, I swear. We are very very fucked up. Ochungulo family ime revive, imerudi juzi. Nikadhani itakuja na vitu positive, kumbe mambo ni haya haya tu ya kufinyana daily. Just imagine content yako kila siku ni ya kudinyana, kufinyana, kulambana. Come on now. At least toa ngoma kusema tufungue biashara, tuache mihadarati. Wewe kila siku utasema oh, kurombosa, sijui oh, namfinya yule, nataka lesa hii. Man, all this nonsense, man, come on. So Kenyans, as much as we hold William Ruto accountable, we should also hold our artists accountable. Tujue okay, hao jamaa ni maho, kitu wanatuimbia ni ho, hawasemi kitu yote positive. So we either cancel them or they either change or we cancel them. Lakini shida ya maradios huku na shida ya TV, yani chenye wanauza ndo wanasukuma. So mi naelewa, wanaona mziki kama hii ya kuwa ho na kila kitu ndio inauza, so acha sisi tusukume. So that shows how fucked up we are. It will be like this. It has been like this and I don't think it will ever change. Ni kama itaishi kuwa hivi tu. Just let us just accept it. But come on now, we should do better as a race of people, as Kenyans. Mi najaribu sana siku hizi kuwa to do better. That's why you see me talking about this stuff every single time. Ngoma za mihadarati, pombe, kukula wasichana, kupokonya, kucheza wanaume, all this whole atmosphere, all this whole music industry tunafaa tu cut off kabisa from our children, wasisikie vitu kama hizo. Ndio maana mtoto ukitusi mbele mtoto anambia wewe usifanye, ili mtoto asisikie, ataenda rudie the same thing. So parents and the society in general to try to do better, man. Come on, we should do better. Tusi jump. Yeah, I think umepata point yangu. Acha nishinde nikijirudia hapo, wasting time. Yeah, so at last, yote tisa mtu wangu, let us wake up, go grind. Naonaje mtu wangu vile nakaa? Kudusty vibaya like, but I'm trying my best. Yeah, I'm trying my best to find money. Ni lazima tu nipa, hey, itabidi tu. Sina, I have no way, I have no other way. Right? I have no other way. Ingawaje kizungu inanikoroga, but I have no other way. I just have to go look for money. Yeah, so fair, my boys, tafute do, tafute do. Right, tuweke mambo mengi kando, tuweke negativity kando. Kitu yote ina influence, kitu yote inajaribu kutupatia negative, mnaita negative vibes, tuweke kando for real. Yeah. So we should do better. Na hii change inaanza kutoka kwako wewe mwenyewe before itoke nje. Right, huwezi enda, yeah, change inatoka kwako mwenyewe. You start with it inside. Unachoka na kuchoka. Naelewa? You get tired of being tired. Unasema mimi nitazidi kuwa hivi mpaka lini? So ndio hapo ndo unaanza kuchange sasa. So we should change. Go look for money. Build something. Chase a goal. Fanya hizi vitu zote positive mtu wangu. Negativity eka kando. So yeah, until next time fellas. Stay away from negativity. Yeah.